بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا يكافي نعمه ومزيده، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فصل القرآن كلام الله. وصلنا إلى قول الله تعالى: قل لئن اجتمعت الإنس والجن. Qur'ani ni maneno ya Allah, hakuna maana nyingine ambayo tutaifasiri hii Qur'ani, ni maneno ya Allah tu. Wale wanaosema kwamba ni maana iliyosimama katika moyo wa binadamu naweza akaitekeleza kwa lugha anayojua yeye, ni kwamba pengine ni lugha ya Kisomali ukaizungumzia Kisomali, na ikiwa Kiarabu Kiarabu, na ikiwa lugha yoyote ile ingine, kwa wamekosea hao. Kwa Qur'an kalamullah, na la yatihi albatil, haiji batil min baini yadayhi, mbele ya Qur'an, wala min khalfi, wala nyuma yake. Qur'an ni haki tu. Tanzilun, ni mteremsho, min hakimin, kutoka mwenye hikma aliyebobea, hamidi ni mwingi wa kuhimidiwa na kusifiwa, Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawli ta'ala katika suratu Isra aya 88, qul, sema ewe mtume mtukufu daraja, la in ijtama'at al-insu wal jinn, lau watakusanyika wanadamu na majini, ala an yatu bimithli hadha alquran, ili waje na mfano wa hii Qur'ani, la yatuna bimithli, hawezi kuleta mfano wake. Kasaidiana wote, wale wanaojua lugha ya Kiarabu, waliobobea katika lugha ya Kiarabu, madaktari, mashekhe, wote wakasaidiana, hawawezi kuleta mfano wa hii Qur'ani. Waarabu walishindwa katika zama ambazo kwamba kanatil fasahatu fi aujuhiha, ufasaha ya wenye kuzungumza lugha ya Kiarabu ilikuwa kwenye kilele chake wakati ule ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja. Waarabu walikuwa na fasaha wa hali ya juu, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoona ile fasaha, namna wanavyojua lugha ya Kiarabu, tahaddahum bilQur'an, kama ni kweli majua lugha ya Kiarabu kweli kweli, basi leteni mfano wa hii Qur'an. Tahadda, akawa challenge sasa, si majua lugha ya Kiarabu, leteni mfano wa Qur'an. Ikawa sasa ni changamoto isiyokombolewa. Hawakuweza, pamoja na kuwa wajua lugha ya Kiarabu na lugha yao ilikuwa wakati ile ni huja na inategemewa mpaka sasa kitarikhi, hawakuweza kuundaunda mambo, ngalau akaelekeza sehemu fulani, ngalau ikaonekana pangi imeelekea, licha kuwa ni Qur'ani, mfano Qur'ani, hata kuelekea la. Walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira, hata kama baadhi yao ni wasaidizi wa baadhi. Dhahir maana mu'in wa musaid, hata wakatokamana na kundi huku na huku na huku, wasaidiana ili walete Qur'ani mfano wa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawatoweza abadan, lianna Allah tahadda bi khalqihi. Allah Qur'an ameteremsha kwa sababu ya changamoto kwa umma na wale watu walikuweko katika maule ambao walikuwa lugha wanaimudu vizuri sana. Asharh alqawlu fi alqur'ani, maneno kuhusu Qur'ani. Alqur'anu alkarimu, Qur'ani tukufu, min kalami Allah ta'ala, ni miongoni mwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, usiwe na shaka. Munazzalun, Qur'ani imeteremshwa, ghairu makhluqin, haikuumbwa Qur'ani, si kama mimi na mwingine yeyote katika viumbe vya Mwenyezi Mungu. Qur'ani ni maneno ya Allah, Takallama bihi, Mungu ameizungumzia hii Qur'an. Minhu, kutoka Mwenyezi Mungu, bada ilitokea na kudhihiri. Wa ilayhi, kwa Allah, yaudu, itarudi hii Qur'an. Imeanza kwake na itarudi kwake. Hiyo Qur'ani yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ikifika akhiru zaman Qur'ani hii itarudi kwake Subhanahu wa Ta'ala. Fahuwa kalamu Allah, Qur'an ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hurufuhu, harufu zake, wa maaniyahu, na maana yake pia. Hurufuhu wa maanihi, hurufu zake na maana yake yote ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dalilun, dalili ya annahu, kwamba hiyo min kalami Allah Ta'ala, na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qauluhu ta'ala, ni neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura Tauba ya 6, wa in ahadun minal mushrikina istajarak, na wakati anapokuwa mmoja katika washirikina akataka kuingia chini ya hifadha yako, basi faajirhu, muhifadhi, hata yasmaa kalam Allah, mpaka asikie maneno ya Mwenyezi Mungu. Ni sharti usimwache, lakini mathalan ni kafiri kafanya mambo, akimbia, amekuja kwako kwamba bwana ni hifadhi, muhifadhi, mweke, msitiri, lakini asiondoke mpaka afanye nini? Umfahamishe maneno ya Mwenyezi Mungu na asikie, mpe dawa, mpe dawa, huenda akasilimu. Kwa hivyo yafaa kumsomea Qur'an, asema Imamu Nawawi akichukua aya hii katika kitabu chake Adabu Hamalatil Qur'an, asema yajuzu kafiri kusomewa Qur'an. Idha kana ahadul mushrikin massahu shaytan yajuzu alqira'atu alayhi, qira'atu alquran alayhi, akiwa mpagawa kafiri yafaa kusomewa Qur'an. Wa in ahadun min almushrikin istajarak faajirhu hatta yasma'a kalam, maana taqra alayhi Qur'an hata yafham, tumsomea Qur'an. Kwa hiyo hii ni aya moja ambayo katika zile aya aliyochukua Imam An-Nawawi katika kitabu chake Adabu Hamalatil Qur'an, adabu inayotakana wawe nayo wale wasomi wa dini. Usione wasoma dini hivi hivi tu, ni watu wana mkakati na adabu na heshima wafunzwa katika sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii ni moja katika aya zinazothibitisha kwamba maneno Mwenyezi Mungu yuasema, Allah yuasema. Ushafahamu, Allah yuasema Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile tumejua kwamba mtu Muislamu akijiwa na asiyekuwa Muislamu amhifadhi, amhifadhi mtu kama yule madamu amekuja kwake. Kama ule bwana alokimbia alikuwa tafuta sana, akaingia kwa Ummu Hani, masahaba akamwambia mtoe, ta huyo tutamua, huyo ametuudhi sana. Maana akamwambia hapana, hatoki huyo. Akaenda Ummu Hani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mimi namhifadhi fulani, jamaa sema atamua. Mtume akamwambia ajarna man ajarti ya Ummu Hani, ajarna man ajarti ya Ummu Hani, si tutamhifadhi yule yule mhifadhi wewe. Zi jamaa wakarudi nyuma, ajarti man ajarna, ajarna man ajarti ya Ummu Hani. Kwa hiyo wafaa pia kiwa hatuna vita wala katika dini au katika fikra hivyo kidini mwazi wazi, basi akiwa amekuja basi muhifadhi. Yani alquran, yani hata yasma kalam Allah, yasikia nini? Quran, somee Quran. Wadalilu annahu munazzalun qawluhu ta'ala, dalili kwamba Qur'an imeteremshwa kutoka mbinguni huko mbali kabisa, ni neno lake Mwenyezi Mungu. Tabarakalladhi, mwingi wa baraka ni yule ambaye kwamba nazzala alfurqana, aliteremsha Qur'an ala abdihi, kwa mtumwa wake. Mtumwa Wa hadhihi daraja adhima, darajatu al-ubudiyya darajatun adhima, la ma hunaka daraja a'la minha abadan. Mtu akishakuwa Abdullah, Allahu akbar, shavuka na watu waliosifiwa kwa hii sifa mbili ni Mtume Muhammad na Mtume Musa alayhi salatu wassalam, pamoja na kwa wale wengine wote waliobakia nao pia ni ibadullah, waja wema, lakini kwa kutajwa hivi ala abdihi, juu ya mtumwa wake. Kwa hivyo kilichoteremshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mja wake ni Qur'an. Al-Qur'an huwa alladhi anzalahu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Suratul Furqan ya kwanza. Wa dalilu annahu ghairu makhluqin, dalili ya kwamba Qur'ani haikuumbwa. Qawlu ta'ala ala lahu al-khalqu wal amru, juena mutanabahi, si yake Mwenyezi Mungu kuumba na maamrisho na kuendesha. Al-amru, al-khalqu wal-amru wat-tadbir lillahi subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni yake, kwa hivyo kazi yake. Kwa hivyo hii Qur'an imeteremshwa, laisa makhluqan. Na huu ugonjwa wametukua watu kutokamana na falasifa, afkari alfalasifa wa Yunani na wa Kihindi wa zamani kabisa. Faja'ala al-amra ghaira al-khalq, akajalia amri si kuumba. Wal Qur'ana min al-amri, na Qur'ani katika amri. Liqauli ta'ala wakadhalika auhaina ilayka ruhan min amrina, hivyo hivyo ndivyo tumekuletea ufunuo ruhan min amrina, yani roho kutokamana na maamrisho yetu, yani taidan minna li amri dhalik, katika amri yetu ambayo ni Qur'ani. Ruhan min amrina Qur'an. Tayeb, dhalika amru Allah anzalahu ilaykum, dhalika amru, dhalika alquran amru Allah alladhi anzalahu ilaykum, ambaye Mwenyezi Mungu ameteremsha kwenu nyinyi. Kwa hivyo zote hizi aya zaonesha kwamba Qur'an ni kalamullah. Alquranu kalamullah wa laysa kalamul bashari wa laysa makhluqan, wa man i'taqada dhalik fahuwa fasidul i'tiqad. Itikadi yake ni mbovu sana. Mtu anaitakidi kwamba Qur'ani si maneno ya Mwenyezi Mungu, ni kiumbe kama yeye, huyu itikadi yake ni mbovu sana, imani yake ni mbovu sana, ni mtu afaa ujikinge naye. Waliana kalam Allah sifa, kika maneno ya Mwenyezi Mungu ni sifa min sifati, miongoni mwa sifa zake. Wa sifatuhu ghairu makhluqa, sifa ya Allah haikuumbwa, sifa ya Allah hazikuumbwa sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba kalamu Allah makhluq, maanahu sifa wa sifa adatuha la tukhlaq, fahiya qaima ala makhluqi. Asifa qaima ala makhluq, sifa inapatikana kwa aliyeumbwa mwanadamu. Wa dalilu, dalili annahu, kwamba yeye minhu, Qur'ani hii yatokamana na Mwenyezi Mungu, bada minhu, bada imekuja kutoka kwake. Anna Allah adhafahu ilayhi, ni kuwa anna Allah, hakika Mwenyezi Mungu adhafahu ilayhi, amejitegemezea mwenyewe hii Qur'an. Wala yudafu alkalamu, wala haiegemezewi maneno illa ila man qalahu mubtadi'an, illa yule atakayesema mwanzo wake, mwanzo wa kuzungumza yale aliyozungumza yule ndio atakayeegemezewa yale maneno, si hawa wanaokuja sasa. Ule mtu wa kwanza aliyezungumzia yale maneno ndio ataegemezewa yale maneno, si wale watakaozungumza maneno haya baada ya yule mtu wa kwanza. Kwa hiyo la yudhafu alkalam, maneno haiegemezewi illa ila man qala, illa alisema qalahu mubtadi'an, alisema mwanzo, na ambaye nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna aliyeweza kusema kabla ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akaanza kuzungumza. Wa dalilu annahu ilayhi yaudu, kwamba itarejea Qur'ani kwake, annahu warada, imekuja Fi baadhi al-athari, katika baadhi ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, zimekuja katika baadhi za hadithi ya Mtume annahu yurfa'u min al-masahif, kwamba hii Qur'ani itanyanyuliwa kutokamana na mushafu, itaondolewa zile harufu zote, itabaki mshafu nyeupe, karatasi nyeupe, zile harufu zote na Qur'ani yote inaondolewa. Wasuduru vile vile zitafutwa kutokamana na vifua watu, fi akhiri zamani, akhiri zama, kama wakati wa sasa ambapo unaona kwamba wanaosoma dini ni watu maalum kama muujiza, bal ule akishangaa shangaa kwamba sio kwa wasoma dini, ashangaa kwa haribu maisha yako. Wallahi alazim, mpaka sasa na ndevu ndevu zako wasoma bado. Sikitisha bwana. Baada ya kufanya kazi usaidie wazazi wako bwana, mpaka sasa wang'ang'ana na kanzu na kitabu tu. Vipi bwana? Amka bwana, shekhe bwana. Ona kama yoharibu maisha yake mtu kama yule. Subhanallah. Tayeb, kwa hivyo Qur'ani itaondolewa. Hadithi angalia chini hapo, waqad sahha alhadithu, hadithi hii ya kwamba Qur'ani itaondolewa imesihi an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume, bidhalika, kwa maana hiyo, kama fi hadithi Hudhaifa marfu'an, kama hadithi ya Hudhaifa aliyopokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asemaje Hudhaifa? Waliyusra ala kitabillah azza wa jalla fi laylatin, na itafutwa, itajiwa kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiku na itafutwa, fala yabqa fil ardi minhu aya, haitobaki katika ardhi hata aya moja katika Qur'an, aya zote zimefutwa zile. Na vile vile waliohifadhi Qur'ani pia zimefutwa katika vifua vyao. Alhadith, sema hadithi imepokea Ibn Majah na Hakim. Hakim akasema waqala sahihu ala sharti Muslim. Hakim akasema hadithi ni sahihi lakini kwa sharti ya Imamu Muslim. Wafaqahu Adh-Dhahabi, na Imamu Dhahabi akamwafiq Imamu Hakim kwa hadithi nini ni sahihi. وقال الألباني في صحيحه، asema Sheikh Albani katika silsilatul hadithi sahiha kitabu chake hicho, wa huwa kama qal, na ni vile alivyosema. Wakadha saha mawqufan, vile vile imesihi kwamba hii maneno haya ni maneno ya sahaba, min hadithi Abi Huraira wa Ibn Mas'ud, maneno ya Abu Huraira ibn Mas'ud. Waraja lidhalika aqida salafia. Ukitaka kujua ukweli wa hadithi hii ni mawquf, rudia kitabu cha aqida salafia fi kalami rabbil bariya, kuhusu maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rudi huko utaona hadithi hii kwamba imethibiti na hadithi alaqal ni hasan, na hakika itaondolewa hii Qur'an, itaondolewa kabisa. Wa hadha huwa alkitabu alarabi, hiki ndiko kitabu ambacho kilichoteremshwa kwa lugha ya Kiarabu, Qur'an, Qur'anan arabiyan ghaira dhi iwaj. Haona Qur'ani safi ya lugha ya Kiarabu, haina jongo, sawa kabisa, Qur'ani ya kisawa sawa. Wa hadha huwa alkitabu, na hii Qur'ani ndio kitabu al-arabiyu iliyoteremka kwa lugha ya Kiarabu, alladhi qala fihi, Qur'an ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amesema ndani yake, alladhina kafaru, na wale walokufuru wakakataa hii Qur'ani, pahali pao ni maarufu. Na wakasema vile vile wale walokufuru, lan nu'mina bihadha alquran, hatutoamini Qur'ani hii sisi, hatutoamini. Lan harfu nafi, kataa kabisa.
Hatuwezi kuiamini hii Qur'an. Kwa sababu gani? Twaona haiko sawa sawa, haiko hii Qur'ani sawa sawa. Warongo wao ndio wagonjwa. Suratu 7 aya 31. Waqala ba'dhum, akasema in hadha illa qawlul bashar, haikuwa ma hadha, in bimaana ma hadha, haikuwa hii Qur'ani illa qawlul bashar, illa maneno ya wanadamu. Alisema hapo nani? Walid ibn Mughira. Walid ibn Mughira Qur'ani ilipomshambulia, an kana dha mali wa banin idha tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin sanasimuhu ala al-khutum, mpaka mwisho kule akakasirika, sema si kweli, ni urongo tu hii Qur'an, ni Qur'ani ya urongo. Alisema katika miongoni mwa maneno, alisema kwa ma hadha illa qaulul bashar, haikuwa hii Qur'ani wanayodai hawa isipokuwa maneno ya Muhammad tu, Muhammad ndio amebuni buni. Faqala Allah subhanahu sauslihi saqar, nitamtupila mbali katika moto wa Saqar. Nani huyo? Walid bin Mughira. Alisemaje haya maneno? Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Walid bin Mughira. Hawa jamaa walikuwa wakimwendea Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam anapowapa mauidha masahaba hupenya wengine wakaenda akasikiza usiku usiku hivi, wanasikiza Muhammad asema nini, na wakirudi kule wameathirika na Qur'an. Kiwa Walid bin Mughira ni mmoja ameathirika sana, akarudi kwa Mokosha kama, jamani, niwaambie ni kweli haya anayosema Muhammad ni kweli, Qur'ani ni kweli. Hii Qur'ani wallahi ni tamu sana. Qur'an ni tamu sana, ni mfano wa bustani ambalo kwamba kuna maji, kuna vyakula, mfano wake ni hivi. Ya'lu wala yu'la alayhi, hii Qur'ani tashinda wala haitoshindwa. Amegeuka kabisa sura. Wale Abu Jahl alipokuwa khabithi akachukua sinia kubwa akapita katikati ya Makoresha amchangia pesa. Walid ibn Mughira ni milionia, atakumtia uchungu, ataachieni pesa pesa. Walid ibn Mughira amekwenda kupewa pesa na Muhammad ameharibu, amekuwa sasa ni Muislamu. Jamaa akaanza kufanya donation mapeni, mtu milionia akasikia uchungu, ndo akaanza kumtukana na akaitukana Qur'an, akaitukana, in hadha illa qawl bashar, haikuwa maneno ya wanadamu, maneno ya wanadamu, lakini imekuwa hivyo? La, haikuwa hivyo. Mwenyezi Mungu akamjibu asema sauslihi saqar, nitamtupila mbali katika moto wa Jahannam wa Saqar, na atayonda adhabu yake. Waqala ba'dhum huwa shi'run, baadhi nyingine nasema kwamba hii Qur'ani ni nyimbo, kamwe si Qur'ani, ni nyimbo. Faqala Allah Ta'ala, Mwenyezi Mungu akasema wama 'allamnahu ash-shi'ra, wala hatukumfuza Mtume Muhammad mashairi, wama yanbaghi lahu, wala haisihi kamwe mtume kufanya nini? Kufunzwa mashairi. In huwa ma huwa, haikuwa hii Qur'ani illa dhikrun wa Qur'anun, illa kumbusho na Qur'ani iliyo wazi kabisa. Hii ni Qur'ani wala si mashairi, ni Qur'ani wala si mashairi. Kwa hivyo, lakini maneno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokiri hapo, baadhi wengine ingawaje wasema kwa ni mashairi. Tayib, Suratu Yasin. Falamma nafa Allahu anhu, alipopinga Mwenyezi Mungu, nafa bi'ana jahada wa ankara, jahada wa ankara, alipopinga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala annahu shi'run, kwamba hii Qur'ani ni mashairi, wa athbatahu, akaithibitisha Qur'ana kwa ni Qur'ani, falam yabqa shubhatun, haikubaki tena hoja tata lidhi lubin, mwenye ubongo na akili. Al-lub ni akili, al-aql liulil albab. Lakini asli ya tamko la lub ni kiini cha kitu. Mfano umechukua embe melila, bakia kile kitu gani kibakia? Koko ile, halafu kaivunja ndani ikutani, Hadha huwa lub, kwa hiyo ni asli. Hadha huwa lub, وإن كان معناه عقل كذلك. Lidhi lubin, kwa wenye akili, fi anna alqur'ana, kwa Qur'an, huwa hadha alkitab alarabi, ni hii kitabu hiki ambacho kimeteremshwa kwa lugha ya Kiarabu, alladhi huwa kalimatun, Qur'an ambayo kwamba ni vilima, wa hurufun, na ni hurufu, ayatun, aya za Qur'an. Lianna ma laysa kadhalika, chochote ambacho si hivyo, la yaqulu ahadun, mtu aseme nao shair ni shairi, mashairi kabisa. Kwa hivyo Qur'ani si mashairi, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mtu yote ambaye atashindwa kuelewa hizi aya zote katika Qur'ani, kutothibitisha kwamba Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu, akashindwa kufahamu. Sasa atakuwa anatafuta mengine. Sasa aya zote za Qur'ani zinathibitisha kwamba Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu na imeteremka kutoka kwake. Sasa wewe usomewe aya zote hizo ukawa umeganda pahali pamoja, akasema kwamba la, Mungu hasemi. Al-Qur'anu qaimu fi nafsi Allahi wa dhatihi, fa idha arada an yatakallama bihi khalaqahu fi khalqihi. Qur'an ni maneno ya Mwenyezi Mungu, imetuama kwenye moyo wa mtu ya Mwenyezi Mungu. Akitaka kuzungumza Mungu basi huyumba kwenye mti au jiwe, kama tulivyotangulia kusema. Hawezi kusema mtu mwenye akili na ufahamu maneno kama haya. Naam. طيب. وقوله عز وجل وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا, na mkiwa muna shaka, arraib shak, muna shaka, mimma nazzalna ala abdina, miongoni mwa yale tuliyomteremshia mtumwa wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Basi ikiwa mna shaka hilo, fatu bisuratin min mithli, leteni sura nzima mfano wa Qur'an, sura nzima, sura moja. Wad'u shuhadaakum, waiteni wale watakaoshuhudia uungu wa Mungu asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwalete hapa wawe mashahidi, wahudhurie pamoja na nyinyi, katika sura Baqara. Wala yajuzu an yatahaddahum biityani bimithli, wala haiwezekani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape changamoto kwa kuleta mfano wa hii Qur'ani, bimithli ma la yudra, kuleta kitu mfano wa kitu ambacho hakijulikani, ma huwa wala yuqal, wala yuqal, kitu ambacho kwamba hakijulikani kitu gani wala hakifahamiki. Sasa wewe useme kwamba lete mfano wa kitu kama hiki, kitu ambacho kwamba hakijulikani ni kitu gani wala hakifahamiki. Basi kitu kama kile ni wajibu afanye nini? Wabainishiwe mtu vizuri sana. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akawa challenge hawa, akawaambia la yajuzu an yatahaddahum bil ityani bimithli, yani haifai Mwenyezi Mungu kuwafanyia changamoto kwa kuleta mfano ma la yudra, kitu ambacho kwamba hakijulikani, ma huwa ni kitu gani, wala yuqal, wala haifahamiki ni kitu gani. 30 qala wa idha tutla alayhi, na pindi wanaposomewa ayatuna, aya zetu, bainati, zilizokuwa wazi kabisa. Qala alladhina la yarjuna liqana, wakasema wale ambao hawatarajii kukutana na Mola, iti biqur'anin ghairi hadha, leta Qur'ani isiyokuwa hii, au kama huwezi kuleta Qur'ani isiyokuwa hii, au badilhu, au uibadilishe, ulete Qur'ani nyingine. Ima ulete Qur'ani nyingine au ibadilishe. Qul, waambie, ma yakunu li, haiwi kutokamana na mimi, an ubadilahu, kuibadilisha hii Qur'ani, min tilqai nafsi, kutokamana na nafsi yangu mimi, bidhati yangu nigeuze hii Qur'ani, siwezi mimi, si kazi yangu mimi, Qur'ani si yangu, nitaigeuza vipi?
Siwezi kufanya jambo kama lile. Suratu Yusuf. Faathbata, akathibitisha anna alqur'ana, Qur'an huwa alayatu, hizi aya alati ambazo tutla alaihim, wanaosomewa wanadamu, ndio Qur'an na ndio maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wasomee aya za Qur'ani zilizo wazi maana yake wale ambao kwamba hawataraji kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala. Lianna al-kafira la yarju an yaltaqiya billahi subhanahu wa ta'ala, kafiri hatarajii hilo, hilo hatarajii, anaitarajia ni mu'min, anaitarajia ni mu'min. Waqala ta'ala, sema Mwenyezi Mungu, bal huwa Qur'anun, bal huwa ayatun bayyinatun fi suduri alladhina utul ilm. Bal huwa, bal hii ayatun, Qur'ani hii ayatun ni aya, bayinatun zilizo wazi, fi suduri alladhina utul ilma, iliyohifadhiwa na vifua wale waliopewa elimu. Imehifadhiwa Qur'an. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika Mi'raj, ju'alat anajilu ummati qulubahum au fi sudurihim, kitu kama hicho. Asema sisi vitabu vyetu Mwenyezi Mungu amejalia katika vifua vyetu, kama vile makafiri wanavyokuwa na injili zao zile na nini na nini. Asema anajilu ummati Muhammad fi suduri, kwa maana namna gani wanahifadhi ummati Muhammad, wengi wao wanajua Qur'ani ni neema. Tayib. Waqala, akasema innahu la Qur'anun karimun, hakika hii ni Qur'ani tukufu. Fi kitabin maknun, imeandikwa katika kitabu kilichohifadhiwa. La yamassuhu illa almutahharun, kita Qur'ani hii haidarwi isipokuwa na wale walotakasika. Walotakasika kina nani jamaa? Malaika. Nani kakutakasa wewe na mimi? Aliyetakasika ni malaika. Kwa hivyo wale wanaosema kwamba Muislamu hafai kushika Qur'an akiwa hana udhu, hawangetumia lugha, wangesema bora zaidi awe na udhu. Hafai. Hiyo lugha si sawa kutumia. Sema, bora zaidi leo akitaka kusoma Qur'an awe na nini? Awe na udhu. Tuseme kwamba hafai kushika Qur'an. Kwa hiyo mutaharuna hapa ni malaika. Hakuna walotakaswa bwana. Mwanadamu gani aliyotakaswa? Hakuna awezaye kuigusa Lauhul Mahfudh ila nani? Ila malaika. Hapa ni Lauhul Mahfudh, si Qur'ani hii tulionao sisi. Nenda kaa kasome katika tafasir alislamia zote hizo, utaona kwamba ni malaika hao. La yamassuhu illa almutahharun. Ndio watu katika fiqh yetu utaona kwamba kuna sehemu karibu tano hafai mtu kushika msahafu kwa hana udhu, kwa nini nini, umeona? Na sehemu nyingine akawa hakuna nini, hakuna dalili pia, lakini basi watu wamezoea. Na mazoea yana taabu. Kwa hivyo mtu ukimwona kwamba yosoma Qur'ani basi na udhu, usimkaripie, mwambie bwana ni sawa, lakini aula zaidi leo ungekuwa na nini, ungekuwa na udhu ndio bora zaidi. Utakaposoma Qur'ani ingekuwa ni bora usome ukiwa wewe umetawadha, kwa uzuri hivi. Baada rakhsama ala dhalik, baada ya kuyapia juu ya hayo katika waqia. Naam, katika sura ale hapa. Naam, asema waqala ta'ala kaha ya ain sad. Hizi ni huruf muqatta'a, wal huruf al muqatta'a ma hiya min al mutashabbihat. Nani anayejua Hamim? Hamim nani anajua bana? Hakuna anajua. Ndio ulama wote unaona kwa katika tafsiri wasema Allahu a'lamu bimuradihi bihi, Mwenyezi Mungu ndiye anajua matakwa na muradi ya hii maneno haya. Harufu muqatta'a, hamim haina maana, ufahamu. Lakini wakajitokeza watu wakasema kwamba ina maana bwana, hamim ha Muhammad mim, jambo lingine namna hiyo. Wana lazima ya kufasiri mambo kama anasema Taha kanyaga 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 kwenye arshi ya Allah. Angalia ta maana Taha maana ta ta ya Taha fi arshi Allah. Mambo ya ajabu ajabu, tusiwazua wakati gani mambo ya ajabu. Kwa hivyo utaona kwamba Mwenyezi Mungu ameapia hii harufu hizi za ametaja hizi hurufu alhija ambazo ni hurufu almuqatta, hizi ni muujiza na ni Qur'ani. Hamim, Ain, Sin, Qaf, hizi zote nini? Ni hurufu almuqatta, lakini ni mutashabihat. Hakuna anayejua uhakika wa vilima hivi isipokuwa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, ni jina, ni sifa, ni nini? Ajua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ajua, si tunajua ni Qur'an. Waftataha 29 suratan, akaanzia kufungua sura 29 bilhurufi almuqatta'a, kwa hurufi zilizo katiziwa katiziwa zilizokatiziwa katiziwa. Kwa hivyo hurufi za hijai hizi ambazo ni mwanzo wa hurufi ambayo ni muqatta'a zimekuja karibu 29 sura, karibu sura 29. Zote hizi ni mutashabi, atakuangalia vizuri sana. Naam. Tutamalizia inshallah ya hadithi yetu ya nukta 23 33. Waqala Nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume amesema man qaraa alquran, mwenye kusoma Quran, fa'arabahu, akaidhihirisha. Al-i'rab ma yakunu harakat wa ima yakunu idhhar wa haraka, ya fataha na dhamma na kasra, au iwe ni kudhihiri. I'rab maana yake ni al-idhhar, kadhalik taqul linsan a'rib li ma fi nafsika, udhihirishie ulionayo katika kifua chako, na kuona wewe una mengi kabisa, hebu yatoe tuangalie. Kwa sababu man qaraa am, yoyote atakayesoma al-Qur'an faarabahu, akaidhihirisha katika kisomo, falahu bikulli harfin minhu, atapata kwa kusoma Qur'ani kila harufu katika Qur'ani 10 darajati, daraja 10, thawabu 10 atapata. Waman qaraa, na mwenye kusoma walahana fihi, na akakosea kosea, lahan ni makosa, utruk lahna, wacha kukosea kosea. Falahu bikulli harfin, atapata thawabu kwa kila harufu hasanatan, jema moja. Hadithun sahih, hadith sahih, hadith sahih kabisa na haina matatizo. Kama anavyoeleza Sheikh, hadithun dhaifun jiddan, hadithi ni dhaifu sana mno. Akhrajahu Tabarani fi Awsat kama fi Majma' Zawaid, Imam ametaja katika Majma' Zawaid. Wa Ali ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam a'ribu al-Qur'ana fa inna man qara'a al-Qur'ana fa'arabahu falahu 10 hasanat. A'ribu al-Qur'ana, someni na muidhihirishe Qur'an. Fa inna man qara'a al-Qur'ana, hakika mwenye kusoma Qur'ani fa'arabahu, akaidhihirisha, falahu 10 hasanat, atakuwa na jema 10, atakuwa na jema 10 kabisa.
Waman qara'ahu, mwenye kusoma, wala hana fiha, akakosea, falahu, ni yake, bikulli harfi, kila harfi, hasanatan, njema. Kuna watu sampuli mbili katika kusoma Qur'an. Kuna man yatata'ta fi qira'ati al-Qur'an wa man huwa mahirun fihi, tudari kusoma Qur'an, ulimi umekubali kabisa Qur'ani, na anaposoma Qur'ani wasoma vizuri sana. Huyu ana masafarat alkirami albarara, pamoja na malaika, atapata cheo kikubwa sana ya malaika wale wanaozunguka katika ulimwengu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa pili ni yule alladhi yaqra alqur'ana huwa yatata'ta'u fihi, anagonga gonga katika kusoma, mara mima amefanya alifu ni halafu mara ametamka vizuri, huyo anapata thawabu mara mbili. Ana thawabu ya kusoma Qur'an na ana thawabu ya kujisumbua. Kwa hivyo yoyote anayesoma Qur'an akakosea, akafanya jambo la makosa katika kusoma Qur'ani, basi huyo atalipwa jema 10. Hadithi sahihi hiyo, jema 10 katika zile hasanati ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia wale wema ambao watakao nali saada, wale ambao watakao nali saada katika dunia na akhira. Naona tusimame hapa. Subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu wa sallam wa baraka ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.